Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV, na kukaribisha tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunayatazama matukio mbalimbali yaliyoandikwa katika Biblia, na leo tumelifikia tukio jingine, nalo ni la ajabu. Mwanadamu amezwa na samaki na kukaa ndani ya tumbo kwa muda wa siku 3. Hii ni muujiza sana uliotokea. Jambo hili tunalipata katika kitabu cha Nabii Yona sura ya kwanza, ya pili na ya tatu. Utakuta habari zake, lakini tusome sura ya kwanza. Basi neno la Bwana lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, kwa maana uovu wao umepanda juu mbele zangu. Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi apate kujiepusha na uso wa Bwana. Akateremka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi. Basi akatoa nauli, akapanda merikebuni aende pamoja nao Tarshishi, ajiepushe na uso wa Bwana. Lakini Bwana alituma upepo mkuu baharini, ikawa tufani kubwa baharini, hata merikebu ikawa karibu na kuvunjika. Basi wale mabaharia wakaogopa, kila mtu akamwomba Mungu wake, nao wakatupa baharini shehena iliyokuwa merikebuni ili kupunguza uzito wake. Lakini Yona alikuwa ameshuka hata pande za ndani za merikebu, akajilaza akapata usingizi. Basi nahodha akamwendea akamwambia, una nini ewe ulalaye usingizi? Amka ukamwombe Mungu wako, labda Mungu huyo atatukumbuka tusipotee. Wakasemezana kila mtu na mwenzake, haya na mpige kura mpate kujua mabaya haya yametupata kwa sababu ya nani. Basi wakapiga kura, nayo kura ikamwangukia Yona. Ndipo wakamwambia, tafadhali utuambie wewe ambaye mabaya haya yametupata kwa sababu yako. Kazi yako ni kazi gani? Nawe umetoka wapi? Nchi yako ni nchi gani? Nawe mtu wa kabila gani? Akawaambia, mimi ni Mwebrania, nami namcha Bwana Mungu wa mbingu, aliyeziumba bahari na nchi kavu. Ndipo watu wale wakaogopa mno, wakamwambia, ni jambo gani hili ulilolitenda? Kwa maana watu wale walijua ya kuwa amekimbia ajiepushe na uso wa Bwana, kwa sababu alikuwa amewajulisha. Basi wakamwambia, tukutende nini ili bahari itulie? Kwa maana bahari ilikuwa inazidi kuchafuka. Naye akawaambia, nikamateni mnitupe baharini, basi bahari itatulia. Kwa maana najua ya kuwa ni kwa ajili yangu tufani hii imewapata. Lakini wale watu wakavuta makasia kwa nguvu ili wapate kurudi pwani, wasiweze, kwa maana bahari ilizidi kuwachafukia sana. Basi wakamlilia Bwana wakasema, twakuomba e Bwana, twakuomba tusiangamie kwa ajili ya uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa ajili ya damu isiyo na hatia, kwa maana wewe Bwana umefanya kama ulivyopenda. Basi wakamkamata Yona wakamtupa baharini, nayo bahari ikaacha kuchafuka. Ndipo wale watu wakamwomba Bwana mno, wakamtolea Bwana sadaka na kuweka nadhiri. Bwana akaweka tayari samaki mkubwa ili ammeze Yona, naye Yona akawa ndani ya tumbo la samaki ule muda wa siku 3 mchana na usiku. Amin. Pendwa mtazamaji wangu, tunalikuta tukio la Yona. Yona alikuwa mtumishi na nabii wa Mungu. Kuna siku Mungu akamtokea akamwambia Yona, nataka uende Tarshishi, uende Ninawi ukawahubiri hawa watu, piga kelele kwenye ule mji, kwa sababu mambo wanayofanya yamefika juu mbele zangu na kuwa uchafu. Sitaki kabisa kuona mambo wanayoyafanya, nenda ukawaambie. Kumbuka hawa Waninawi hawakuwa Waebrania, na Waebrania walikuwa hawachangamani na mataifa. Kwa hivyo labda Yona alifikiri, Mungu ananituma kwenda wapi? Mimi siendi huko. Yona akaazimu kukimbia kwenda Tarshishi. Basi alipokuwa akikimbia, mara akaona merikebu. Merikebu ni meli kubwa imepaki ufueni mwa bahari. Akaenda, Biblia inasema akalipa nauli kamili, akapanda ile merikebu, maana ilikuwa inaenda Tarshishi. Akalipa nauli kamili, akapanda. Basi wakiwa katikati ya bahari, Biblia inasema upepo mkali Ukaipiga merikebu yao mpaka ikataka kuzama. Ndipo wakaanza kutupa vitu walivyokuwa navyo ndani ya meli. Basi lakini bahari ikazidi kuwachafukia. Wakasema, ni nini hiki kinatupata? Wakasema tupige kura. Wakapiga kura, kura ikamwangukia Yona. Wakasema, Yona umekamatwa bwana, hebu tuambie. Lakini kabla hapo alikuwa amemwambia mimi nakimbia. Akasema jamani, sasa wewe mabaya haya yamekupata kwa sababu yetu, mabaya haya yanatupata kwa sababu yako, tukufanyaje? Akasema nitupeni baharini na bahari itatulia. Wakamwomba Mungu sana, huku wakajaribu kuvuta, lakini wakashindwa. Wakasema, kwa nini umefanya hivi Yona, kumkimbia Mungu? Tafadhali bwana, unaona sasa unataka kutuletea shida. Ndipo uamuzi ukaja, wakamkamata, wakamtupa baharini. Mara tu bahari ikatulia. Lakini cha ajabu, Mungu akamwandaa samaki mle baharini. Yule samaki aliyeandaliwa akammeza Yona. Yona akaingia ndani ya tumbo la samaki mzima mzima. Biblia inasema akawa ndani ya tumbo la samaki kwa muda wa siku 3. Yupo ndani ya tumbo la samaki kwa muda wa siku 3. Hafi, lakini yumo tu. Sasa je, alikuwa anakula nini hatujui. Je, hewa alikuwa anapataje hatujui kwa hakika. Lakini yumo ndani ya tumbo la samaki kwa muujiza wa Mungu. Pendwa mtazamaji wangu wa MHAE TV, nichukue nafasi hii kukusihi sana na kukuomba sana, usiache kumtumikia Mungu. Kumbe Mungu hapendi ukiacha utumishi wake. Kumbe Mungu hapendi akikutuma kazi halafu usipofanya hafurahi kabisa. Yona anatumwa kwenda kufanya kazi Mungu, halafu anakimbia. Mungu akakasirika, akataka kuiangamiza meli yote kwa ajili yake. Lakini ghafla wakatambua wale wakapona. Ndugu mpendwa, Mungu anakutuma kufanya nini? Je, alishawahi kutuma kufanya nini? Je, ulishafanya ulichoambiwa kufanya? Nakusihi usiache kufanya kile ulichoambiwa kufanya. Je, wewe ni mtumishi wa Mungu? Je, wewe ni Mkristo wa kawaida? Je, wewe ni mzee wa kanisa? Je, wewe ni shemasi? Je, wewe ni mwinjilisti? Je, wewe ni mhubiri wa Injili? Je, wewe ni nani pale kanisani? Je, Mungu ile kazi aliyokupa unaifanya kwa moyo? Je, unatumika kwa moyo mbele zake? Na Mungu angependa kukuona ukitumika kwa moyo, apate kufurahi. Angependa aone ukifanya kazi yake kwa moyo. Usifanye kazi ya Mungu kwa ulegevu, kwa kuwa Mungu hapendi wanaofanya kazi yake kwa ulegevu. Mungu angependa ufanye kazi yake kwa moyo na ujitolee bila kujali saa na wakati, wala usijali majira wala nyakati, lakini ni vizuri kujitolea kwa Bwana. Mtume Paulo anamwambia Timotheo, hubiri neno wakati ufaao na usiofaa. Kwa kifupi anamwambia tumika wakati unaofaa na usiofaa. Usichague, mpendwa mtazamaji, wakati wa kumtumikia Mungu. Kila wakati ni wa kumtumikia Mungu. Kila mahali ulipo ni wakati wa kumtumikia Mungu. Chochote unachofanya wewe unamtumikia Mungu, kifanye kwa moyo. Fanya kwa moyo. Kama ni kwenda kanisani, nenda kwa moyo. Kama ni kutoa sadaka, toa kwa moyo. Kama ni kuchangia, changia kwa moyo. Kama ni kuimba, imba kwa moyo. Chochote unachofanya kifanye kwa moyo, na Mungu atakufurahia sana sana sana. Mungu wa mbinguni akubariki. Bila shaka umeenda pamoja nami. Oh, usikimbie huduma na kazi ya Mungu, maana Mungu anapenda sana wanaomtumikia kwa moyo. Nami naamini utatumika sasa kwa moyo. Tumika kwa moyo, maana usipotumika kwa moyo kuna adhabu. Kuna adhabu. Yona alipata adhabu ya kumezwa, alikuwa afe kabisa, lakini Mungu alimhurumia. Je, wewe atakuhurumia pia?